Na baadhi ya wananchi wachache walipata fursa ya kuzungumza na Rais William Ruto alipowapigia simu kutangulia hotuba yake ya hali ya nchi. Wangali wana kumbukumbu za kipekee. Mmoja wa wananchi hao ni Samuel Chacha ambaye anaelezea waliozungumza na Rais Ruto kwa simu siku hiyo.
Usiku wa Novemba tarehe 8 ni siku iliyokuwa ya kawaida kwa Wakenya wengi, lakini kwa mkazi mmoja wa Kuria, kaunti ya Migori, usiku huo hautasahaulika. Samuel Chacha ambaye ni baba wa watoto 12 alikuwa na wenzake katika baa lililo karibu na eneo lao la makazi, wakipiga gumzo baada ya kuongoza mazungumzo ya upatanisho baina ya jamii za Kuria na Kipsigis ambazo zimezozana kwa muda.
Naburudika hapo kidogo, nikasikia simu. Nikatoka kwa watu, nikaongea, nikapokea. Nikaambiwa ninapigiwa na William Ruto.
Ujambo.
Rais alikuwa katika harakati za kutayarisha hotuba yake kuhusu hali ya nchi. Chacha alimakinika kwa simu aliyopokea kutoka kwa rais mwenyewe walipozungumza kwa mapana na marefu kuhusu bei ya mbolea na hali ya soko la nafaka. Aidha, rais alimhakikishia kuwa bidhaa hizo mbili zitapatikana kwa urahisi zaidi.
Nika request kwamba tunaweza funguliwa cereal, tuingize mahindi kwa cereal board. Sasa akasema hiyo ndio sasa serikali ndio kazi yake sasa ataingilia. Nikafurahi na wale tulikuwa nao wakafurahi, hata walisimama tu wakapiga makofi mahali walikuwa.
Okay.
Hata baada ya kuzungumza na rais kwa muda, Chacha bado alifikiria anafumbwa macho. Ikabidi athibitishe tena asiwe anazungumza na mpigaji wa masihara.
Kuamini. Baadaye nikauliza, tukimaliza mazungumzo akiniuliza mambo ya mbolea. Nikamwambia tafadhali sana rudia ni nani nilikuwa naongea naye. Akaniambia ni yule mlichagua, William Samoei Ruto. Nikasema Mungu ni wa ajabu.
Hadhi yake miongoni mwa wenzake ilibadilika alipopokea simu ya kiongozi wa nchi. Katika kijiji chake, Chacha sasa anafikiriwa kuwa na uwezo wa kumpigia rais simu kwa rununu yake.
Wanatuambia nyinyi sasa ndio Ruto wa pili, tupee kitu, mlipewa at least kitu, tugawie hata sisi. Sasa wanaanza kutuita sisi ni wakubwa.
Sahau kwa maisha yangu hiyo tarehe,